Naam. Swala la mwisho.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, sisi tuna matatizo mahali tunapoishi, kuna Waislamu wana watumishi wanaswara, ndio wenyewe wanawapikia futari, afu wanaleta futari tuchangie pamoja.
Naam.
Sisi hatujui sisi tunakosa ama yeye yenyewe anakosa.
Ana kosa, inajuzu kumtumikisha mtu asiyokuwa Muislamu. Amesema kuna Waislamu wanawatumishi wasiokuwa Waislamu, wanawapikia futari, waleta barazani wachangie. Je, kuna matatizo? Makosa yao kwenye kufuturu au wale wasiofuturu? Ye mwenyewe Mtume alikuwa na mtumishi sio Muislamu, Myahudi. Kila jibu takupeni na dalili. Alikuwa na mtumishi wake Myahudi, kijana wa Kiyahudi. Myahudi ni Muislamu? Kafiri, ni kafiri. Lam yakuni alladhina kafaru min humul kafiruna haqqan la yu'minuna bi Muhammad. Ule kijana akaugua, Mtume akaletewa habari kwamba mtumishi wako mgonjwa. Mtume akaenda kumfanyia ziara, akamwambia shaidilia mtumishi wangu. Babake na mamake walikuwa pembezoni mwake, shaidilia mtumishi wangu. Anamtazama babake na mama yake, anaona uoga. Unajua makafiri kwa wadogo kwenye Uislamu. Wala akasema atu Abul Qasim, mtii Baba Qasim. Ule kijana akatoa shahada pale pale yuko mgonjwa. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi anqadha hadha shaba minan nar. Sifa zote kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, kamuokoa kijana huyu na moto. Kwa hivyo inajuzu kutumikisha mtumishi asiyokuwa Muislamu, lakini usimdhulumu mshahara wake. Kama baadhi ya Waislamu, mara kavunja kijiko, mara umzulia amevunja sahani. Hapana, hivyo hapana. Au wengine wanaita fatwa eti mwezi wa Ramadhani usimpi mtumishi wako chakula mchana. Funga shuruti ya kwanza ni mtu uko ni Uislamu. Sasa atafungaje mnaswara? Allahumma aqsim lana min khashyatik